Ambaye anaitwa Nesi Roda. Wakaulizia bosi yupo wapi? James akajibu bosi yupo ndani, anaenda mara moja kumuita. Huko alikokwenda kumuita bosi mwenyewe alikuwa anabishana na kidada poa fulani hivi, sijui hajamlipa hela yake, sijui kamlipa kiasi kidogo akijatimia. Yani huko ndani ni full kelele unaambiwa, mpaka huyu nesi akaogopa. Ila Dr. Nesi yeye alikuwa wambuzi wala asijali lolote lile. Huyo dada poa mwenyewe akatoka huko anamwaga matusi ya nguoni kinoma unaambiwa. Huyo mchizi aliyekuwa anabishana na kaka dada bado hatujamuona. Akafika hapa akakuta ugeni, akawaangalia sana pale, sijui kawafananisha, afu alikuwa anamtolea sana jicho Roda. Akamwambia unaona huyu jamaa, sijui mnafanya nini hapa, ila kuhusu mambo ya mapenzi huyu jamaa kulipi vizuri, yani hatoi hela mliokubaliana, anatoa kiasi kidogo ya kile mlichokubaliana. Nyie mnaenda kuwa watatu, hawezi kabisa kuwalipa. Huyo akaondoka zake, sijui kajua ni malaya wenzake kama yeye. James akawarudia tena pale, akawaambia kwamba bosi anakaribia kuja. Wakasema hakuna tatizo, watamsubiri. Hivi ujue Roda alishaanza kuingia uoga. Akamuuliza dokta, hapa ndipo nitafanyia kazi? Dokta akamwambia ndiyo, ni hapa. Dokta, unajua sipo vizuri sana, alafu sina uwezo kihivyo, kwa nini usinibadilishie sehemu tu? Dokta akamjibu, mpaka nimekuleta hapa, ninakuamini na ninaamini kazi yako, nisingekuleta hapa kama nisingekuwa nakuamini. Kwa hiyo acha uoga, na kingine nitakupa maelekezo, si utafanya tu peke yako. Bosi mwenyewe pia akafika pale, mzee anaitwa Ray, akamwambia utafuata maelekezo yote utakayopewa na dokta, na mshahara wa mwanzo itakuwa ni naira 200,000. Lakini kasema ni mshahara wa mwanzo, hii ina maana akifanya kazi vizuri basi mshahara wake unaweza ukaongezeka zaidi. Sasa mgonjwa mwenyewe wa kuangaliwa ni huyo jamaa, ana matatizo kidogo ya akili. Wakaingia pale, dokta akamfuata mgonjwa wake, eti anaona aibu pale. Akamuuliza aibu ya nini? Akamwambia umeongozana na mdada mzuri, ana macho mazuri na nini. Akamwambia wewe ni mwanaume, usiwe na aibu, sawa? Akajibu ni kweli, mimi ni mwanaume, sitakiwi kuogopa lolote lile. Basi akachekesha chekesha pale, akamwambia huyo anaitwa Roda. Dokta akaendelea kusema kwamba huyo mtoto mzuri atachukua uangalifu juu yako, atakuzingatia wewe kila kitu. Akamwambia lakini dokta, mimi si mtoto. Dokta akamjibu ni kweli wewe si mtoto, lakini si mara zote nitakuwa hapa, hivyo Nesi Roda hapa atachukua uangalifu juu yako. Basi huyu jamaa akakubali, hana cha kupinga kabisa. Dokta akasimama pale, akampa Roda dawa, akamwambia hizi dawa hakikisha anatumia kwa muda maalum, na zikikaribia tu kuisha nijulishe, usiache ikaisha hata siku moja. Na kusisitiza tena, hakikisha akosi dawa zake hata siku moja. Siku ambayo utakayoacha kumpa dawa zake itakuwa ni hatari sana. Tumeelewana? Akajibu ndiyo daktari, hakuna tatizo. Kamsisitiza sana kuhusu suala la kumpa huyu jamaa dawa zake, na awe anazingatia anampa kwa muda yani. Na kingine, zikikaribia kuisha tu amjulishe ili ampe nyingine, na si kwenda kununua yeye dukani. Hapa lazima kuna kitu si sawa. Na huyu jamaa ni kama hakuwa chizi hapo mwanzo, ni maswahibu tu ya dunia yalompata. Lakini pia kuna uhusiano gani kati ya hizo dawa na mtu mwenyewe na haya matatizo yake ya akili? Yote hayo ungana.